Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Siasia ni timu ambayo tulicheza nayo kwenye ligi na tuliwafunga goli moja mechi ya kwanza, mechi ya pili tukawafunga goli 2-1. Kwa hiyo tunaamini ilikuwa timu nzuri, lakini yote kwa yote sisi tulijiandaa vizuri tukapata matokeo.
Kipindi cha kwanza ni kama pressing ilikuwa iko chini, lakini kipindi cha pili uliongeza pressing na ulivyorejea tu kipindi cha pili ulipata magoli ya haraka. Nini ulienda kuzungumza na wachezaji wako ama kipi ulikiona kipindi cha kwanza kilikosekana?
Timu yetu unajua ina wachezaji wengi ambao tumewaongeza, alafu ni wanafunzi. Unaona, kwa hiyo ndio maana unaona kila wanazidi wanazidi kucheza na wanazidi kujuana. Kama wanazidi kucheza wanazidi kujuana. Na wengi walikuwa timu ya taifa, tumewachukua leo kuwaleta kwenye timu kwa hawaja kukutana na timu moja kwa moja na wachezaji wenzao. Kwa hiyo leo tuliwaleta, tumewaunganisha hivyo hivyo, ndio maana kila muda wanazidi kwenda wanazidi kuelewana mpaka muda ulipotimia tumewafunga goli hizo.
Stumai Abdallah amefungia kambani bao 3. Hat-trick yake ya kwanza, unazungumzia kiwango chake, lakini unamuona wapi kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii?
Stumai ni mchezaji mzuri anajulikana, lakini pamoja na kafunga goli 3 lakini hajacheza kwa kiwango chake kwa sababu tulikuwa naye kambini lakini alikuwa na maumivu. Pamoja na hayo kafanya mazoezi siku 3 zilizopita ndio kaonesha kiwango hicho, lakini angekuwa ipo fit kali fit kwa siku zote nadhani angefanya zaidi ya haya.
Mshaingia fainali. Una nini la kuambia wana JKT kuelekea mchezo wa fainali? Maana unapata ni dabi, yote atakayeshinda lazima atakukwaa wewe.
Mimi nakubali kwamba mechi itakuwa ngumu. Mtoto ataingia hapa mechi itakuwa ngumu, lakini kumbuka na sisi tulicheza finali Simba walitufunga. Kwa hiyo tunalijua hilo, tutakujaje kucheza finali. Kwa hiyo finali itakuwa ya nyingine kabisa tofauti na yeye. Tunaamini tunajua kupambana, tuchukue hii ngao. Shukrani. Inshallah.
Mchezo ulikuwa mzuri. Yes, ulikuwa mzuri na kupoteza ndo mpira. Ndio.
Kocha, umepoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Tatizo lilikuwa ni wapi?
Oh, mimi nafikiri ni maandalizi mafupi ya timu yangu. Ndio shida kubwa ilikuwepo hapo. Alafu kitu kingine ni kama timu mpya. Unajua tumecheza na takriban wachezaji 8 wachezaji wapya. Yes, hilo nafikiri ni changamoto kubwa sana hiyo. Na uandaaji wa timu umekuwa ni wa muda mfupi. Lakini tulijaribu kupambana nao hivyo hivyo. Nafikiri kilichotokea ndio matokeo tulichokuwa tumekiandaa sisi.
Bado na nyingine mkononi ya kutafuta mshindi wa tatu. Una nini la kuambia wana Iringa, lakini pia kwa hiki kilichotokea?
Oh, kwa mchezo unaokuja tutakuja kucheza pia. Nachoambia tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Tutakuja kupambana, tutakachopata pia vyovyote vile, mpira ndio ulivyo. Naam.
Shukrani coach.
Shukrani sana.